Baada ya msanii kutoka ndani ya Tanzania anayefanya kazi na record label ya WCB Zuchu kutengeneza record ya kuwa msanii wa kike kwa Afrika Mashariki kupata stream nyingi zaidi kupitia kwenye project yake ya I Am Zuchu ambayo ni EP ya kwanza na ndio EP ambayo ilimtambulisha vizuri katika uwanda wa muziki kwa Tanzania, ambapo record label yake WCB ilitumia EP hiyo kama kitambulisho kizuri cha kumtambulisha Zuchu na watu tukampokea vizuri, EP ambayo ilikuwa na jumla ya ngoma 7. EP hiyo ina zaidi ya stream milioni 100 kwenye digital platform zote ambazo EP hiyo inapatikana. Sasa ukiachana na Zuchu kutengeneza rekodi hiyo, moja kati ya wasanii ambao wanatambulisha vizuri bara la Afrika wakipeperusha vizuri bendera ya Afrika nje ya mipaka ya Afrika, kuanzia kwenye collaboration, kuanzia kwenye performance na mauzo. WIZKID Ayo ametengeneza rekodi kupitia kwenye albamu yake Made in Lagos, na albamu hiyo ametengeneza rekodi ya kuwa albamu ya kwanza kufikisha mauzo ya goldi kwa Marekani, yani albamu ya Kiafrika ya kwanza kabisa kufikisha mauzo ya goldi kwa nchi ya Marekani. Na hivi ninavyosema kwamba album imefikisha mauzo ya gold, nachomaanisha ni kwamba album imeuza nakala 500,000. Just imagine msanii kutoka Nigeria amefanikiwa kuuza nakala 500,000 kwa nchi ya Marekani na kutengeneza rekodi ya kuwa albamu ya kwanza kupata hayo mauzo, yani kununuliwa nakala 500,000 kwa nchi ya Marekani. WIZKID ni msanii wa Afrika ambaye anaongoza kwa mauzo akitajwa kuuza zaidi ya nakala milioni 40 ya muziki wake hadi sasa. Yani sio tu rekodi ya Made in Lagos iliyotengeneza kufikia mauzo ya gold, yani kuuza nakala 500,000, lakini pia WIZKID anatazamwa kama msanii wa Afrika ambaye ana mauzo makubwa zaidi kulinganisha na wasanii wengine wa Kiafrika, ambapo yeye mauzo yake ni nakala milioni 40 katika muziki wake wote. Nini ambacho unaweza ukakizungumza hapo wewe mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media? Unahisi kwa Tanzania msanii yupi ambaye anaweza akafikia at least robo ya hiki ambacho amekifanya WIZKID Ayo all the way kutoka Nigeria? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Shaming Charles.